Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika parokia hii ya Mtakatifu Agostino Ukonga ambapo wanaadhimisha ya jubilei ya miaka 50 ya parokia hii, lakini pia jubilei ya miaka 50 ya kwaya Mtakatifu Agostino, lakini pia vile vile wameweza kutabaruku kanisa na kuweka wakfu altare kwa ajili ya maadhimisho ya ibada ya misa takatifu. Na pembeni yangu hapa nipo na wanasema waandaaji wale ambao walikuwa wanaratibu shughuli nzima hii. Nadhani atajitambulisha yeye mwenyewe ni nani, lakini pia atatuambia cheo chake katika kamati hiyo na baadaye atatushirikisha mambo machache. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu kidogo wakutambue majina na cheo chako.
Asante. Naitwa Deusi David Masato ambaye katika maandalizi yote ya shughuli hii ya sherehe ya miaka 50 ya Parokia Mtakatifu Ukonga nimekuwa sehemu ya waandaaji kwa maana ya mwenyekiti wa sherehe ya miaka 50 ya parokia ya Ukonga.
Kwanza ni wapongeze sana kwa kufikisha miaka 50, lakini pia kuweza kutabaruku na kuweka wakfu altari.
Asante sana.
Hebu tuambie kwa ufupi, kanisa hili ambalo leo limetabarukiwa lilianza kujengwa rasmi labda mwaka gani au limetumia muda gani mpaka kukamilika leo tunashangilia?
Kuanzia mawazo yalivyoanza au viongozi au baba paroko Steven Nyilawila alivyopata mawazo akashirikisha kamati mbalimbali na kufikia maamuzi ya kuamua kujenga kanisa hili lenye ubora ni takriban miaka 11.
Hongereni sana. Kwa hiyo hapo ni kuanzia mwaka 2010, sio?
Ndio, lakini kumbuka kuna miaka mitatu ambayo yalikuwa ni mawazo, wakijitafakari, wakifikiria na kufanya maandalizi. Kwa hiyo rasmi kuanza kupambana na ujenzi 2010, lakini mawazo tayari yalishakuwepo.
Ni nini hasa ambacho kwa sababu kwa akili ya kawaida mtu anaona miaka 11 na mitatu ile ya mawazo, maanake miaka 14 ni muda mrefu sana. Labda ni nini ambacho kimechangia mpaka imetumia miaka 14?
Katika mtazamo wa kibinadamu ni miaka mingi, lakini kwa mtazamo wa kiimani ni miaka michache, kwa sababu kitu chochote unachokifanya ambacho ni kwa maslahi ya kanisa au kwa Mungu, maana chochote unachokifanya na hicho chokifanya ni kwa maslahi ya kanisa, yani kwa maana ya waamini na Mungu vile vile. Mimi nadhani si muda mrefu, isipokuwa muda aliopanga Kristo mwenyewe ndio huu, na nadhani leo hii kutabarukiwa kwa kanisa ndio muda ambao Kristo mwenyewe alidhani unafaa. Kwa hiyo sidhani kama ni muda mrefu. Na kingine cha kujivunia zaidi, asilimia takriban 98 kanisa hili limejengwa na nguvu ya jumuiya au waamini wa Ukonga. Asilimia 98 ni waamini wa parokia Mtakatifu Agustino Ukonga. Ni asilimia chache sana ukiangalia ambazo tumepata marafiki, tena hasa zaidi marafiki wa Baba Nyilawila ambaye ni paroko wetu, walitupa sapoti, na baadhi ya marafiki au watu ambao walikuwa wakija kufanya ibada basi wanaona ni sehemu yao, wao wanawiwa kutoa chochote, lakini asilimia 98 ni Wakatoliki wa parokia Mtakatifu Ukonga.
Kwa ufupi kidogo nataka nikupeleke sasa kwenye safari ya miaka 50 toka mwaka 1971 mpaka hii leo 2021 tunasherehekea miaka 50. Hebu tupe kwa ufupi kidogo safari ilivyokuwa kuanzia mwaka 1971 mpaka leo, milima, mabonde, mafanikio ya parokia hii.
Pengine changamoto zinaweza zikawa zilikuwepo ambazo katika maisha ya kawaida changamoto ni vitu kawaida, lakini misingi ya kuzungumzia 71 mpaka sasa, maeneo mengi nadhani vyema baba paroko anaweza kawa na historia nzima ya kuanzia 71 mpaka sasa, kwa sababu mababa wanapeana vijiti, huyu anakaa miaka kadhaa akitoka na anakuja na mwingine na mwingine mpaka sasa. Lakini kwa ujumla mimi naweza kusema nashukuru wanajumuiya wa Agustino Ukonga, ni watu ambao wameshikamana. Wameshikamana usiku na mchana, katika raha, katika shida, katika lolote. Ukiangalia ukubwa wa kanisa ambao limeshagharimu karibia shilingi bilioni 2 na milioni karibia 800, katika maisha ya kawaida, wachangaji ni wanajumuiya, ni sehemu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu kama watu wanaamua kujitoa kwa nguvu na mali, na ni wanajumuiya wa kawaida tu ambao vipato vyao ni vya kawaida, Na wanaamua kuumia, lakini wanasema lazima tuweke hekalu. Kwa kweli mimi naweza nikasema nawapongeza sana wanajumuiya na viongozi ambao usiku na mchana wanashawishi, wanahamasisha, wanaelimisha ili wanajumuiya waone thamani ya kujenga nyumba yao ya kuabudia.
Wito wako sasa ni nini kwa wanajimbo kuu la Dar es Salaam, lakini wana Ukonga baada ya kutabaruku leo kanisa hili kubwa jipya na zuri kabisa linalopendeza?
Asante. La kwanza kabisa, kwanza niwape hongera, hasa hongera ya kwanza kwa baba yetu, paroko wetu Stephen Lawila. Ametembea nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kapita jumuiya zote, haijalishi mnakaa mazingira gani, iwe bondeni, iwe juu, popote pale baba alifika pasipo kuchoka. Alifanya matembezi ya nyumba kwa nyumba, aliongea na muumini mmoja mmoja, aliongea na kundi na kadhalika mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo niwatake wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na jumuiya au parokia mbalimbali, cha kwanza kujitoa na cha pili kushukuru, hata kwa chochote kile unachokipata kiwe kidogo, cha kwanza kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo wana Ukonga ni chowasifia cha kwanza, pamoja na changamoto zile zote za kujenga kwa muda mrefu, kwanza kukata tamaa. Waliamini katika kushinda na Kristo akawasimamia, Kristo akapigania mpaka leo hii imekuwa ni sherehe kubwa, tunakula kwa pamoja, tunafurahi kwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na tatu, na napenda niwaambie wana Ukonga kwamba safari ya ujenzi bado inaendelea. Tutahitaji kuweka vitu vingi vya thamani vizuri, hatuwezi kuchoka, na ndio maana mpaka leo tunaendelea. Na ninawaomba wana jumuiya mbalimbali kutoka parokia mbalimbali, sifa ya kwanza ya kufanikisha ni kujitoa na kuamini katika kila kidogo na kumwambia Mungu asante. Shukrani kwa Mungu inatosha kukufikisha pale ulipo. Chochote unachokiona kwako ni kidogo, kwa Mungu ni kikubwa. Na ndio mafanikio yaliyopatikana hapa kwetu Mtakatifu Agostino Ukonga.
Naam, basi nikushukuru sana, na nadhani mpenzi mtazamaji basi atakuwa amepata walau kujua mawili matatu kuhusu parokia hii ya Mtakatifu Agostino Ukonga, lakini vile vile tukio la leo ambalo ni kutabaruku kanisa, lakini pia kusherehekea jubilei ya miaka 50. Nikupongeze na nikutakie utume mwema kwa miaka 50 na 100 mingine ijayo muweze kusherehekea tena.
Asante sana, na tunawakaribisha siku nyingine kwenye lolote lile tukio. Tuwe pamoja, tushikamane pamoja. Sifa na utukufu ni vyake Mungu, na tuendelee kuinjilisha ili kanisa linalosafiri katika ulimwengu huu tuweze kufika wote kwa Baba tukiwa salama.
Amina sana. Basi mtazamaji, tuendelee kusafiri pamoja na Jugo Media, kwani ni njia ya kuweza kufika mbinguni.